Hawataji ni maelfu mangapi, lakini Sauli ameua watu maelfu nyingi, lakini Daudi ameua watu makumi maelfu. Sauli aliposikia hiyo wimbo, Daudi ameua watu makumi maelfu nyingi, lakini Sauli ameua maelfu. Te Daudi, Sauli nĩoragĩte andũ makiri maingĩ, nake Daudi nĩoragĩte andũ ngiri makumi maingĩ. Sauli aliposikia hiyo maneno, akasikiza hiyo wimbo vile inaenda, Daudi mimi Sauli ameua maelfu nyingi na Daudi ameua makumi maelfu. Sauli aliposikia, badala ya kufurahia kwa sababu ameondolewa adui, ni kukasirika, alikasirika. Mwathani agoocwo. Wakati kuna success katika maisha yako, sio kwamba kila mtu atafurahia. Pero ũcio ũngĩ ti mũndũ wothe ũkenagio nĩ irathimo ciaku. Ya washa kwenda unaliga kila mahali ati kwa sababu umebarikiwa, udhani ya kwamba kila mmoja atafurahia. Sauli alikuwa anafaa kufurahia kwa sababu yeye alikuwa ameshindwa na kumuua Goliathu, na Daudi hakuwa na shida, alimuua Goliathu ndio aweze kupigania Israeli, ndio aweze kuondoa adui wa Israeli, ndio aweze Waisraeli wakae na amani. Lakini tunaona ya kwamba wakati Sauli alisikia ya kwamba Daudi amekuwa celebrated, watu wamefurahi kwa sababu ya ule ushindi amepata, akaanza kumwangalia vibaya. Wacha tusome tena hiyo Biblia yako. Angalia Biblia yako, usiniangalie. Soma hapo sasa from verse 6.
Gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa kwainũkagwo, o hĩndĩ ĩyo Daudi oimaga kũũraga Mũfilisti, andũ-a-nja makiuma matũũra-inĩ mothe ma Isiraeli makĩinaga na makĩrũgarũgaga, nĩguo magatũnge Saũlũ mũthamaki wao makĩinaga mũthamaki wao me na tũhembe na inanda cia mĩthemba mĩthemba. Nao andũ-a-nja acio magĩkĩinĩra mũndũ wa nja o mũndũ-wa-nja na ũrĩa ũngĩ magĩthaka makiuga atĩrĩ, "Saũlũ nĩoragĩte andũ ngiri nyingĩ, nake Daudi akooraga andũ makiri maingĩ." Saũlũ agĩkĩrakara mũno, naguo uuge ũcio ũkĩmũiguithia ũũru, agĩkiuga atĩrĩ, "Githĩ Daudi mamũtuĩte mũũragi wa andũ makiri makũmi maingĩ, na niĩ makandua mũũragi wa andũ ngiri nyinyi? Kaĩ ingĩgĩtigaria ũndũ ũrĩkũ tiga o gwate ũthamaki?"
Amen. Sauli akakasirika sana, akasikia uchungu ndani ya moyo wake kwa sababu wamama wamemcelebrate Daudi, akaanza kumwangalia vibaya, na pale pale akaanza kufikiria vile atamuua Daudi ili Daudi asije akawa mfalme wa Israeli, maana aliona hiyo ufanisi Daudi amepata mahali umemwelekeza. Mwathani agocwo. Kile kinafanyanga adui asikie vibaya wakati umebarikiwa ni kwa sababu mahali wakati umebarikiwa anaweza akatazama akaone kule unaelekea. Sasa unatoka kwa madeni, utatoka kwa kufungiwa nyumba, utatoka kwa kudharauliwa. Yaani wakati unafanikiwa, anaangalia kule unaelekea, anasikia uchungu sana, anaangalia vile atakavyokuangamiza. Na hata hakuna kitu kikubwa umefanya, ni kawimbo kazuri umeiba, ni kaguo kazuri umevaa, ni kabiashara tu umeanza. Kila wakati hakutakosa Sauli katika maisha yako. Wakati anasikia ikitajwa unaendelea, ndani yake anasikia kuna uchungu. Lakini siku ya leo nimekuja nikwambie, hakutakosa wa kukubomoa, lakini hakutakosa wa kukujenga. Naomba wale watakujenga wawe wengi kuliko wale wa kukubomoa. Haleluya! Maadui watainuka watakaopigana na wewe, lakini pia kuna marafiki watasimama na wewe, watakusaidia kuendelea mbele. Sema, Bwana nisaidie, wa kunijenga wawe wengi kuliko wale wa kunibomoa. Sauli akapanga vile atamua Daudi, Maandiko inasema Roho.